Asante Mai. Sasa niko mi nakaa Dar es Salaam, lakini nimekuja Moshi, Kilimanjaro, Rombo kwa mama yangu. Mama yangu anaumwa, ana sukari namtesa sana, lakini mama yangu ana miaka 84. Kwa hiyo na nimekuja kumuona chapu, nakujaga kila mwezi kumuona. Kwa hiyo naomba nikirudi tu dia, nataka nipate hiyo dawa, maana nimeshatumia ile ya kupunguza uzito, nilichukua pale kwenu pale Dafri Market. Nilikuwa na kilo 96, sasa hivi na kilo 78. Kwa hiyo nawashukuru Flora, una dawa kwa kweli, yani tuseme ukweli. Nikasema sasa ngoja nije tena nijaribu na hii ya mifupa nione, maana kwa kweli kwa kupunguza uzito tu nilikuja ule nani uji wa ule wa mwani na vile vya kusafisha tumbo vya kuharisha, tena unauza bei nzuri tu 10,000 kile, na ile ambayo nyingine ile ya 50,000 nichukua seti nzima, yaani dozi moja tu nikatoka 96 nikaja kilo 78, na ambayo mimi tajeti yangu nataka niwe na kilo 75, lakini hata hapa 78 kwa kweli hata sina hata nguo ya kuvaa, maana nguo zote zimekuwa ni ndogo. Kwa hiyo nakushukuru sana mpenzi, naomba nikirudi tu ni mteja wenu. Kwa hiyo naomba nikirudi tu nianze na hii ya nani ulionielekeza ya 130,000, nipe namna vizuri ya kuitumia, nitazingatia, maana mi kwa kuzifuata masharti sio mchezo. Asante Mai.
Daflora, naomba pia unielekeze plan meal ya kuwa nakula kuanzia asubuhi, mchana na jioni, maana wewe ndio dokta wangu na nafuata ushauri wako kulingana na vile ulivyoniona. Kwa hiyo napenda sana nizingatie pia chakula, maana wanga sio kama nimeacha kula, nakula lakini kwa kiasi kidogo sana, na hata nikila hakikai, kinatoka. Hicho ndio kinachonisaidia, yaani nikila hakikai kinatoka, yaani na kila leo, kesho asubuhi hicho kimeshatoka. Yaani chochote ninachokula kinaingia tumboni, lakini asubuhi takamwili zote zinatoka. Kwa hiyo nataka pia unielekeze jinsi ya kula, yaani plan meal, angalau niwe nakulaje. Kuacha wanga, yani hapo hapo inakuwa ni kazi. Kwa hiyo naomba unielekeze niwe nafanyeje nafanyeje, japo kwa taratibu, japo sili sana. Sasa hivi nakula milo miwili, lakini pia nilikuwa nataka unielekeze. Alafu je, sasa hivi natakiwa nitumie dawa gani? Ni Sena hiyo hiyo au natakiwa nitumie hizo za Slim? Kwa sababu kilo nilizopima, nimepima kama wiki ile iliyoisha ile nimepima nimekuta na 97, na nyuma nilikuwa na kilo 105. Kwa hiyo naomba unielekeze. Niwe nakunywa vidonge 10 asubuhi, 10 jioni ili niweze kuflash. Nataka niendelee kupungua, maana sijaona kama zina side effect yoyote, japokuwa kwenye kula bado ndo sijaelewa niwe nakulaje. Japokuwa nimepunguza portion za kula, lakini kuna muda nakuwa nasikia njaa na tumbo lilikuwa linanivuruga sana, sijui kwa sababu ya kunywa usiku afu naharisha sana asubuhi. Lakini nikiharisha naharisha chakula kingi, nadhani ni chakula ambacho nakuwa nimekula kutwa nzima. Lakini sasa hivi nakula milo miwili tu. Yaani Daflora, acha kabisa, hizi dawa zimenisaidia sana sana. Kwanza mwanzoni nilikuwa hata siwezi kushika kitovu, yaani ukishika hivi kitovu unaishia tu kushika tumbo basi, lakini sasa hivi naingiza kidole mpaka ndani. Alafu kitu kingine, yani zinasaidia sana kwa sababu kila ambacho unaweza ukala hakikai, kinatoka, yaani automatic hapo hapo kinatoka, hakikai. Yaani ndio nachoshukuru hicho. Na kula unakula kwa kiasi, sio kama unapokula siku zote. Japokuwa kuna muda siku zingine na chiti, lakini nikijua tu kwamba kuna Sena namshukuru Mungu. Hata nyuma kugeuka hivi kujiangalia nilikuwa siwezi, yaani huwezi, yaani una.